Bado mambo ni moto ndani ya Februari 15 Jumapili tulivu kabisa. Niko na mama mmoja hapa, naomba jitambulishe mwenyewe, anaelekea na furaha sana katika sherehe hii ya Umi.
Asante sana. Mimi kwa jina ambalo natamani kwa leo ni Bibi Umi. Bibi Umi ni mjukuu wangu wa pili katika uzao wa watoto wangu. Lakini furaha kubwa nilionayo, Umi nimemlea akiwa na miaka 4 mpaka ameenda sekondari, mpaka amemaliza sekondari form 4, kaenda form 5, form 6, hatimaye akaenda chuo kikuu, yuko UDOM mwaka wake wa mwisho. Tunamshukuru Mungu alivyopata mwenzie. Tukasema kwa kuwa chuo kikuu unaruhusiwa kuwa na familia, tukasema go ahead, tumekubariki Umi wangu, nenda. Kwa mimi ni bibi yake na Umi, lakini jina langu mimi la kuzaliwa naitwa Mwanaisha Juma Matambo. Mwanaisha Juma Matambo.
Umemlea Umi kuanzia miaka 4 mpaka sasa hivi mwaka wa mwisho yuko chuo kikuu UDOM. Unamfahamu vizuri sana Umi. Unamzungumziaje Umi katika familia?
Asante sana mtangazaji. Kwanza Umi nimemlea mpaka nikawa nasema huyu binti yukoje, sio mzungumzaji. Umi hajui kuongea sana. Umi mambo yake ni vitendo. Umi nimemlea kwa mazingira ambayo mpaka anakwenda sekondari nijiuliza, Umi ni msafi, Umi alikuwa ananipikia chakula kizuri, Umi alikuwa anajipenda, yeye ndo alikuwa anafanya kila kitu katika. Kwa kweli aliyempata amepata mke bora. Kwa hiyo Umi namzungumzia kwanza, alitaka masomo, alipenda shule na kweli amejitahidi, amesoma.
Ukiwa kama bibi, kuna mengi sana wakati uko na Umi alikufanyia na wewe pia ulimfanyia. Sasa hivi anaondoka, changamoto gani ambazo utazipitia?
Swali zuri sana. Changamoto ya kwanza ni usafi. Kwa kweli huwa naamka nachanganyikiwa, lakini Umi alijua muda wa kuamka asubuhi, ananifanyia usafi vizuri, anaenda shule. Kwa hiyo pigo nililolipata ni usafi. Umi anapenda bustani za maua, lakini alikuwa akitoka shule siangalia kwamba nyumbani kuna msichana wa kazi. Umi chakula cha jioni alipenda sana kupika, lakini Umi nilipenda kumtania, anacheka tu, hana maneno mengi. Kwa pigo ninalolipata kwa kweli kwa Umi ni pale ninapoona kwamba sasa mtu sahihi wa kunipa huduma nyumbani, lakini sina jinsi, kwa sababu mwanamke ataondoka kwa wazazi wake akaanzishe maisha yake. Kwa hiyo nasema tu neno alhamdulillah.
Ukiwa kama bibi Umi, pia umeishi naye Umi kwa muda mrefu sana. Tofauti na yote yaliyopita, yote yametokea, yote yamefanyika. Leo anaenda kuanzisha mji wake mpya. Unamtakia nini katika familia yake mpya hii ambayo anaenda kuianzisha?
La, mzazi mwenye akili timamu kwanza unatamani mwanao aende kwenye mji salama. Kwa hiyo namuombea Umi akaanzishe maisha yake, akaishi vizuri na mume wake, akafanye subra, mume wake amchukulie. Huwa anaogopa sana kwenda kumwambia mtoto nenda kavumilie. Kuvumilia huwa kuna unyanyaso wa moyo, anajikaza manake, lakini akimchukulia mume wake mapungufu yake akayabeba, alhamdulillah wataishi vizuri. Natamani mji wa Umi ukawe kama bibi yake. Bibi yake mpaka leo babu yake ni yule yule. Kwa hiyo na yeye akaishi vizuri na mume wake, wapate watoto, wajenge mji wao. Tamshukuru Mungu.
Kuna mengi mlikaa mkaongea naye, mengi mkamwambia. Unahisi haya yote ulimwambia anaweza kaenda kuwafanyia kazi katika mji wake?
Na imani Umi ni msikivu. Umi ni msikivu. Lakini kubwa nililomwambia Umi, ndoa haina kanuni kama hesabu. Ndoa haina kanuni. Kamsome mume wake, amuelewe. Lakini kuna mambo ya muhimu niliyomwambia Umi akayatekeleze kwa mume wake. Kwanza mume wake amuone kama mgeni rasmi, kila siku ni mgeni, amhudumie, kwa sababu sisi wanawake tumeambiwa utamtii mumeo na mumeo atakupenda. Ni hivyo tu. Kwa mimi nachotamani Umi aende akamheshimu mume wake, akamhudumie mume wake, waishi kwa furaha, na yale atakapoona changamoto ndio njia pekee ya kumpeleka vizuri. Asione changamoto ni tatizo. Binadamu tumeumbiwa changamoto. Changamoto anapoziona atengeneze fursa ya kuendelea mbele. Mungu amsaidie, tunamtakia ndoa njema.
Umi amesoma sana mpaka chuo na huu ndio mwaka wake wa mwisho anamaliza chuo. Unahisi elimu yake anaweza akaitumia vizuri kwenye ndoa yake au anaweza akatumia elimu yake kuvuruga ndoa yake?
Kwa mazingira tulionayo, bahati nzuri bibi yake ni kuwa mwalimu.
Amejifunza nini kutoka kwangu? Ualimu wangu ulileta mafanikio tu kwenye familia na sio kumnyanyasa baba. Kipato nachokipata tunashirikiana na baba, tunakiweka mezani, maisha yanaendelea. Na ndio maana niona bibi yake nipo vizuri. Kwa hiyo familia, bahati nzuri mama yake namuelewa, ni mtu ambaye anashika mji. Wadogo, mama zake wadogo ni hivyo hivyo. Kwa hiyo sisi familia yetu kwa kifupi tunaamini maisha ya mume na mke ni kitu kilichopangwa na Mwenyezi Mungu. Elimu yake hawezi akaitumia vibaya kumnyanyasa bwana, bali elimu yake ni kuleta maendeleo na ufanisi kwenye familia zao. Na imani. Furaha sana. Nina furaha sana kuozesha mjukuu, alhamdulillah. Nina furaha kubwa sana. Mwenyezi Mungu amenipa zawadi adimu. Kwa hiyo natamani Umi nimemwambia maneno mengi, akatulindie heshima, asitudhalilishe, hatuna mtu anayeachika kwetu, akakaze buti. Inshallah mambo yake yataenda.
Hivi kuna ile furaha ambayo anakuwa nayo mzazi, zeni anakuwa nayo bibi au mtu wake wa karibu ambaye amemlea bi harusi au bwana harusi. Ukiwa kama bibi wa Bi Ummy, ile furaha yako unaizungumziaje kabisa kutoka ndani ya moyo wako?
Ndani ya moyo wangu furaha yangu kubwa nilionayo kwamba Mwenyezi Mungu amenijalia leo mimi nimeozesha mama yake na leo naozesha mjukuu. Aisee, alhamdulillah. Namshukuru sana Mungu. Nina furaha sana kuona mjukuu wangu naye leo kwa macho yangu, na bado nikiwa imara na uwezo wa kumchezea mjukuu wangu, nina uwezo wa kumwambia neno mjukuu wangu. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana. Nina furaha kubwa mno kuona mjukuu wangu naye anakwenda kuanzisha maisha yake. Furaha kubwa ni hiyo tu, na ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia hilo, nimelishuhudia na ninaliona leo. Alhamdulillah.
Basi Bi Ummy, mimi naomba nikutakie sherehe njema mchana wa leo.
Asante sana, asante sana, na nyie nawatakia kazi njema na Mungu awabariki kwa kukubali kuja kushirikiana nasi ili tumsindikize Ummy. Mungu awabariki sana. Kazi zenu Mungu azishike mkono.
Amina, amina, amina.